Mabibi na mabwana na ndugu waandishi wa habari, labda kwanza ningependa kujitambulisha. Mimi naitwa Shomari Kimbau, ni promoter wa ngumi za kulipwa Tanzania na ni promoter mzoefu sana. Kwa kupitia kampuni yetu ya Golden Boy Africa Promotion, tukio lililotukutanisha leo hapa ni kwamba hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza Tanzania kuwatambulisha mabondia wote ambao wamewahi kushinda mikanda mbalimbali ya ubingwa Tanzania na nje ya Tanzania. Tukio hili tumeamua kulifanya kwa sababu mabondia wengi wanachukua mikanda lakini hawatambuliki na mwisho wake wanapotea tu hivi hivi. Kwa hiyo lengo la kuwaita leo ni kwamba hii project ambayo tumeanzisha leo hii program ni program endelevu. Leo tumeita mabondia wote wa kulipwa ambao wamewahi kutwaa mikanda mbalimbali duniani. Tunaanza na Rashidi Matumla, Snake Man, Mbwana Matumla, Salem Kalekwa, Idi Pialali, Bruno Vifua Viwili, Fadhili Majia, Mfaume Mfaume, Nasibu Ramadhani, Ramadhani Shauli, Karama Nyilawila, Abdalla Pazi, Hassan Mwakinyo, Salimu Mtango kutoka Tanga, Ferishe Mashauri, huyu dada ni bingwa wa Afrika Mashariki, Pendo Njau, Halima Vunjabei, Ibrahim Class, Maono Ali, Alan Kamote, Francis Cheka na Twaha Kiduku. Hawa mabondia wote ni mabondia ambao katika taifa hili wameleta sifa kubwa sana, wamewahi kutuwakilisha nje ya nchi vizuri na kushinda na kuweza kutoa ile mikanda kuileta hapa Tanzania. Kwa hiyo lengo la kuwaita mabondia wote hapa leo na kupata nao pamoja chakula cha mchana ni kwamba tunafanya maandalizi kwa ajili ya kuandaa siku maalum ambayo tutaita viongozi wa serikali ili kuja kuwapa zawadi na taifa hili liweze kuwatambua hawa mabondia ambao wametuwakilisha na wamefanya vizuri. Ukichukulia mfano, mara nyingi hao mabondia wanaenda nje wanashinda, na wakirudi hapa wanarudi kimya kimya, hakuna mtu ambaye anaweza akawa anawafahamu na kujua kwamba wamefanya nini kule nje. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kwamba hawa mabondia wote watambulike katika taifa la Tanzania kwamba ni kitu gani walichokifanya kule nje. Kwa mfano, kwa mwaka huu tu kuna mabondia karibu 4 au 5 wameshinda nje na wametoa mikanda ile wamerudi nayo Tanzania, lakini walivyorudi hapa hawajawahi kutambuliwa, hawajawahi kuonekana katika jamii kwamba hawa mabondia wamefanya kitu gani. Kwa mfano, tuna bondia Maono Ali ameshinda mkanda mkubwa sana wa WBC South Africa, ameshinda kwa knockout round ya pili, lakini yule bondia tangu amerudi Tanzania hakuna mtu aliwahi kumpa zawadi, hakuna mtu hata aliwahi kumuona hata kwa kumpongeza. Kwa hiyo sisi kwa kutambua hilo, kampuni yetu tumeamua kwa kushirikiana na wadhamini mbalimbali, hawa mabondia siku ya tarehe 1 mwezi wa 9 wataitwa wote ili kuja kupewa zawadi. Kwa hiyo leo tukaona tuwaite kwanza ili tukutane nao kwa pamoja ili tuwafahamishe nini azma yetu, ili siku ya tarehe 1 wote tutakutana nao kwa pamoja na kuwapa hizo zawadi. Na pia katika tukio hilo, hiyo siku ya tarehe 1 litafanyika hapa hapa katika ukumbi wa The Cage. Siku hiyo kutakuwa kuna mapambano ya boxing, mapambano 4, na kutaalikwa watu mbalimbali ikiwemo wasanii, wanariadha na watu mashuhuri mbalimbali ambao wamewahi kuwakilisha taifa hili na kuletea medali au ushindi mbalimbali. Kwa hiyo lengo letu sisi ni mabondia kuwajumuisha pamoja na watu mbalimbali ambao wenye vipaji, ambao mara nyingi inakuwa mabondia hawakutani na hawa watu. Mara nyingi mabondia wamekuwa wakienda nje, wakirudi wanakwenda makwao na hawaonekani tena kwenye public. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba hii shughuli ambayo tunaanzisha mwaka huu itakuwa inaendelea kila mwaka kwa kutoa zawadi kwa mabondia wa kulipwa wale ambao wamefanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania. Nzuri, sasa hivi ngumi za kulipwa Tanzania zimekuwa zinatambulika na serikali, na katika shughuli hii itakuwa inakwenda sambamba kabisa na Wizara ya Utamaduni, Vijana na Michezo, na katika shughuli hii itakuwa inasimamiwa na kamati iliyochaguliwa na Dr. Harrison Mwakyembe katika kuweza kufanikisha shughuli hii. Na pia tunatarajia ile siku ambayo tutakuja kutoa tunzo, tunategemea kwamba mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Utamaduni, Vijana na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe. Yeye ndio atakayekuja kutoa zawadi zile ambazo zitakuwa zimeandaliwa. Na tukio hili mpaka sasa hivi halina mdhamini. Mdhamini ambaye tulikuwa naye ni mmoja tu ambaye ni The Cage Pub, Mr. Omari Mawamba. Yeye ndo ameamua kuishughulikia hii shughuli yote na kudhamini hii shughuli yote kwa ujumla, na mambo yote yatafanyika katika ukumbi huu hapa The Cage. Ndio matukio yote yatafanyika hapa.
Ring name naitwa Mtambo wa Gongo, ambaye ni bondia niliyestaafu ngumi. Kwa hiyo tumetangaza sana jina la ngumi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi sio msemaji mkuu katika mambo haya, ni Shomari Kimbau ndio msemaji mkuu. Kwa hiyo mimi ningependa nijitambulishe kwa hilo.
Ulistaafu.
Ningependa iwe endelevu kwa sababu inatoa changamoto kwa mabondia wengine hata wanataka kujifunza sasa hivi na kuanza mchezo wa ngumi. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana iendelee na Shomari Kimbau aendelee kuwa na moyo huu wa kuendeleza ngumi, kuendeleza tamasha kama hili.
Kwa jina naitwa Rashid Matumla, former champion WBO, IBO na All African Games, All Africa. Nilikuwa bingwa kipindi hicho. Sasa ninashukuru kwa chance iliyopatikana ya kuwaenzi mabondia wa zamani wafanya vizuri. Hiki ni kitu kizuri kusema kweli, kwa sababu wanaona hata nchi nyingi za wenzetu, kwa mfano Marekani au South Africa, wanafanya kitu kama hicho. Ni kitu kizuri ambacho mtu anajiona, anajijua yeye yuko wapi na anajua yeye ameleta mchango gani katika Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na pia kwa kweli serikali pia ikigundua, ikijua hilo, kwa kweli tutaheshimika kusema kweli, tutaheshimika kwa sababu michezo yani fight tulizocheza, tumecheza fight ni ngumu. Kwa hiyo naomba walijue hilo, serikali watie mikono yao humo yani kutufanya sisi tuwe na yani nguvu. Yeah. Mimi hicho ndio nilikuwa nacho.
Naitwa Ibrahim Klasi ambaye ni bingwa wa ngumi za kulipwa Tanzania, ambaye nawakilisha katika mchezo wa boxing ya ngumi za kulipwa.
Izungumzie hii mikanda.
Okay. Namshukuru Mungu kwanza, mkanda kwanza wa WPBF, na wa pili wa UBO, na wa tatu ni wa GBC wa dunia, ambao moja nilichukua mara ya kwanza nilichukua Zambia, moja nikauchukua Ujerumani, mwingine nikachukua hapa Dar es Salaam Afrika. Kwa hiyo mikanda ya Afrika kwa miwili, kwa dunia upo mmoja.